Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ikishirikiana na Jeshi la Polisi Zanzibar linaendelea na ukaguzi wake wa vyombo vya moto ili kubaini makosa mbalimbali yanayofanywa na madereva pamoja na kupunguza idadi ya magari mabovu yasiyostahiki kutembea barabarani.
Hujasimama, umetosha, hujasimama. Hujasimama. Kalipe sasa hivi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo la ukaguzi huko maeneo ya Kibwengo mkoa wa Kaskazini Unguja, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Haji Ali Zubeiri amesema katika ukaguzi huo wamebaini kuwa ajali nyingi zinazotokea husababishwa na bodaboda pamoja na magari ya mizigo ambayo yanatembea bila kuwa na plate number. Pia wamebaini kuwa magari hayo hubeba vifusi na michanga bila kuwa na vibali maalum.
Tunaangalia sasa, tumebaini kwamba ni magari ya mizigo ambayo yanasababisha ajali. Magari haya yanatembea mengine akiwa hayana plate number, lakini na madereva wengine pia hawana leseni. Lakini magari haya yanaiba rasilimali mchanga na kifusi. Sasa yanaposimamishwa yanakuwa hayasimami, na hivyo yanaenda mwendo kasi ambao unapelekea ajali za barabarani.
Baadhi ya hatua zilizochukuliwa kwenye ukaguzi huo ni kuyakamata magari mabovu, kufunguliwa plate number na kuwapiga faini kulingana na makosa yao.
Afande Isa. Ande mlako. Tokea tarehe 16, tokea tarehe 16 mwezi wa 6.
Mwandikie risiti.
Lele silo.
Na risiti mbili anazo, umempa risiti mbili.
Ukirudi huko umeshalipa.
Tumechukua. Tumezichukua.
Naye mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Mohamed Kombo Juma amesema ukaguzi huo umeleta mafanikio makubwa ya kudhibiti makosa mbalimbali yanayofanywa na madereva ikiwemo mwendo kasi.
Kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika ukaguzi huu tukishirikiana na watu wa vitengo chingine kama kuyadhibiti makosa mbalimbali ambayo yanafanywa na madereva wetu, kudhibiti mwendo kasi
Aidha, amewataka madereva kupasisha magari yao pamoja na kubeba abiria kwa utaratibu uliowekwa ili kuepuka usumbufu unaojitokeza.
na kuwalazimisha madereva kuweza kupasisha magari yao na kutengeneza magari yao sambamba na kuepusha ajali zinazotokana na ubovu au uchakavu wa magari yanapotembea barabarani.
Mkuu wa Divisheni ya Usalama Barabarani Mohamed Anas amewashauri wananchi kutoa taarifa kunakohusika kwa madereva watakaobaini wanakiuka sheria za usalama barabarani.
Wito wangu kwa wananchi kwamba wahakikishe magari wanayopanda yawe salama, na tunapofanya ukaguzi pindipo magari yatakuwa kwamba yamekatishwa ruti kwa ajili ya kutukimbia, basi watupe taarifa ili kuweza kuzichukulia hatua, kwa sababu si vyema magari ambayo yanakimbizwa kumbe hayo ndio yaliyokuwa mabovu na ambayo yanayopelekea maafa.
Kwa upande wa madereva wamewataka makonda na madereva wenzao kuhakikisha kuwa wanaendesha magari yao wakiwa na beji pamoja na leseni ili kuepusha usumbufu wakati ukaguzi huo unapofanyika.
Shauri alokuwa anayo leseni asisahau, aichukue, awe anaranda nayo tu, jambo la kawaida tu, kwa sababu mitihani jambo la ni ya siku zote. Kwa sababu kuna mitihani ambayo ya kuwa leseni unatoka umesahau, kwa hiyo inakuwa ni bahati mbaya. Kama ni hivi leo bahati mbaya.
Aidha, wameitaka mamlaka husika kuweka sawa taarifa za usajili wa magari zilizosajiliwa ziwe zinasomeka maeneo yote ya visiwa vya Zanzibar.
Lakini tatizo kubwa ambalo kwamba tulikuta lipo hapa sisi, tunaomba serikali kama serikali wanaosimamia kazi zao katika vitengo mbalimbali, sistimu inaposoma Pemba kwa usajili wa gari katika visiwa vili hivi ziwe zinasoma sehemu zote. Twaiomba serikali kwa sababu gari yangu mimi nimepasisha Pemba, lakini shida kubwa ni kwamba yanaangaliwa system Unguja haionekani.